Moses, nilikuwa naomba leo basi tutoke twende wote nyumbani.
Hapana, leo sina muda wa kutoka kabisa hapa na sitaki tena, sitaki kutoka. Yaani ile siku moja niliyotoka na wewe imeniharibia CV zangu zote, kwa hiyo sitaki tena hayo mambo yajirudie na sitaki shobo.
He, imekuwaje tena? Au yule dada tayari kasharoga kweli?
Nani? Mimi sijarogwa wala nini, ila nimekwambia sitaki mazoea sasa hivi na mtu wowote hapa ofisini.
Kwa nini Moses, imekuwaje? Au kuna kitu chochote kibaya mimi nilichokufanyia jamani? Mbona tulikuwa tunaishi vizuri tu hapa ofisini? Moses, usinifanyie hivyo mwenzako, nakupenda.
Hapana, inatosha, sitaki tena, sitaki mazoea na mtu wowote hapa. Nishaona nitaharibu kazi yangu hii kizembe sana, sitaki.
Imekuwa haraka sana Moses, sikujua kama ingekuwa hivi. Mimi nakupenda sana wewe.
Ah, no, no, hapana, sitaki Lucy, sitaki tena tuendelee. Mke wangu kashaanza kunistukia nyumbani kwamba nafanya mambo ya ajabu huko ofisini, na sitaki mimi yatokee haya mambo. Dhamana ya kazi, maisha yangu kwa ujumla yapo kwenye mikono ya yule Mwahija. Sitaki kumwacha mke wangu, sitaki niiache hii kazi. Nitaishije mimi, wewe unajua? Ukiwachekea sana hawa utavuna mabua. Mimi sitaki kuikosa hii kazi.
Ama kweli nimeamini uchawi upo. Yaani Moses kabadilika kabisa, tena kabadilika ghafla. Yaani siamini kama hii ingetokea. Basi amna namna tena, yule mchawi Juliet kasharoga, ndo hivyo tena. Ile riziki nishaikosa leo. Basi bora tu niendelee na kazi. Da, ila nipo mood off leo. Yaani sijui kama kazi ya watu nitaifanya vizuri.
Mke wangu, naomba ruhusa niende Coco Beach nimpeleke huyu dada wa kazi akaenjoy kidogo, maana toka aje kufanya kazi humu ndani hakuna hata siku moja aliyotoka nje.
Hivi wewe unaongelea wapi? Yaani baba mzima mindevu namna hiyo unaongea ujinga. Yaani wewe unawaza kuhusu house girl, baada uwaze kuhusu mke wako kwamba unawezaje kunifanya mimi ni enjoy nile bata, unawaza kwenda kumpeleka bichi house girl. We vipi? Yeye ni nani?
Mke wangu, we kila siku watoka humu ndani wenda kliniki wapi, mizunguko kibao, ila yeye hajawahi kutoka hata siku moja, hajawahi kutoka nje huyu. Kwa hiyo leo mimi nilikuwa namwombea ruhusa nitoke naye niende naye bichi.
We Mpemba, hebu nyamaza, sitaki kuendelea kusikia huo ujinga, ishia hapo hapo. Ehe, vipi we mrembo wa ofisi, mbona umenisimamisha ghafla? We Juliet, kwa nini unapenda kuniharibia lifestyle yangu? Yaani wewe wa kuniingilia kwenye mapenzi yangu mimi na Moses, kwa nini? We dada, huna aibu, unaongea ujinga gani huo? Mimi na wewe ni nani aliyeanza kumfitinia mwenzake kwenye mapenzi? Wewe ndo umeniharibia mapenzi yangu kwa Moses, sio mimi. Alafu saizi unakuja hapa unaongea ujinga. Yaani huna akili kabisa. Na kwa taarifa yako, huu mchezo ni bado unaendelea, utakoma. Yaani kweli nimeamini leo wewe mwanamke ni nyoka. Yaani una roho mbaya kama ilivyo sura yako. Sura mbaya na roho yako nao pia ni mbaya. Na kwa taarifa yako, mimi siachi kumfuatilia Moses, nitafuatilia mpaka mwisho wa maisha yangu. Sawa, wewe endelea tu kumfuatilia Moses, ila yatakao kukuta ni juu yako, usije kunilalamikia tena mimi. We fanya mambo yako na mimi nafanya mambo yangu. Ndiyo, mimi naendelea na siachi na siwezi kuacha, na kwa sababu ushaanzisha bato la uchawi, ndo nitakuonesha na mimi najua uchawi na ujua vizuri kabisa. Okay, acha tuone.
Mke wangu, naomba unisamehe sana kwa yale yote yaliyotokea. Naomba tugange maisha yajayo sasa, tusahau yote yaliyopita.
Jafari, mimi nimekusamehe, tena nimekusamehe kwa roho moja, lakini usije tena kurudia kufanya ule ujinga. Sitaki, mimi mwenzako nina wivu, nisije nikafa bure.
Kweli mke wangu, nimeona kabisa kweli nimefanya jambo la ajabu sana, kwa sababu wewe ingekuwa ni mwanamke mwingine angeshaondoka hapa nyumbani. Umenivumilia sana mke wangu, na mimi tu nataka nikuahidi kwamba sitorudia kufanya tena ule ujinga, wala hautaona tena.
Sawa Jafari, unajua mimi nakuamini sana wewe kaka, alafu ndo maana hadi leo hii nipo na wewe hapa, nakupenda. Twende chumbani. Mwahija, mimi nitafanyaje huyu mwanaume awe mwaminifu? Kwa sababu najua pale kazini atakuwa anakutana na vishawishi vingi, na sisi wadada tunavyopenda vinavyoelea, nahisi tu kuna mdada pale atakuwa anamtaka, Ila subiri, nitajua la kufanya. He, ni nani tena huyo anapiga honi mlangoni kwangu? Au baba mwenye nyumba amefata kodi yake? Ila mbona mwezi haujaisha na tumelipa juzi juzi tu hapa jamani. Ananipigia kelele sasa, ngoja niende nikamsikilize. He, we baba, siwezi kuamini. We, hilo gari umetoa wapi?
Mke wangu unanichekesha. Kwa hiyo wewe unaona kabisa siwezi kununua gari, si ndio?
He, siamini unajua mume wangu, kwa hiyo umenunua gari kabisa. Mbona pambe? Au umepewa lift tu jamani?
Mke wangu, hili gari ni letu.
He, alafu gari nzuri kabisa jamani. Umepata hela wapi za kununua?
Usijali mke wangu, nitakupa stori nzima.
Wuu, jamani, na sisi tuna gari, watatukoma mwaka huu.
Mke wangu, mimi nataka nikalale sebleni huku chumbani leo naona joto limezidi.
We mwanaume, siku hizi umezidi jamani, sijui ukoje tu. Yaani unadeka utazani una mimba, wakati mimba ninayo mie. Mimi mwenye mimba hata sisumbui, sina shida. Wewe ndo unaleta shida humu ndani. Sasa unaenda kulala sebleni kwa joto gani lililoko huku chumbani?
Sasa mke wangu, we hili joto hulioni. Mimi naenda kulala sebleni bana, nimechoka kulala huku chumbani. Joto laniumiza mie.
Wewe sitaki, amna kwenda kulala sebleni, wote tunalala huku huku chumbani. Kama kuna joto acha lituchome wote kwa pamoja. Wewe unaenda kulala sebleni, mimi nilale huku chumbani. Kwa hiyo mimi ndo joto silioni, eh? Eti hamna kwenda kulala sebleni hapa, tunalala huku huku chumbani. Njoo uweke makalio hapa kitandani.